Ianguke kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Amen. Pigie Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Naomba tukae kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa neema hii kubwa ya kipekee na ya ajabu sana kutufikisha Ruiru. Tena nimshukuru SNP mwangalizi wetu ambaye ndiye kuhani mkuu wa madhabahu hii ya Ufufuo na Uzima Ruiru, SNP Lydia. Hebu pigia mama yetu makofi mazuri yasiyo na chuki kwa jina la Yesu. Makofi ya mama yetu hayapigwi namna hiyo. Pigia mama yetu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Basi jipigie makofi na wewe ambaye umejaliwa kufika, maana wewe ni wa thamani sana. By the way, wewe unapendeza sana kwa jina la Yesu. Tena wewe ni mrembo wa mbinguni na usuiliki na chochote. Sijipigie makofi jamani. Vile vile wewe ni wa maana sana katika madhabahu hii ya Ufufuo na Uzima hapa Ruiru. Uliyeingia hapa haujakosea njia, bali uko mahali sahihi kabisa. Sema amen. Sema amen. Naomba nikufundishe jinsi ya kutumia nguvu za Mungu. Jinsi ya kutumia nguvu za Mungu, yaani mamlaka. Amen. Mamlaka. Kifupi tu, dakika chache, alafu haya mamlaka tutayatumia hapa kwa jina la Yesu. Najua kabisa kuna mtu amekuja anasumbuka, kuna mwingine anataka msaada kutoka kwa Mungu, kuna mwingine anahitaji ndoa yake isimame, mwingine anahitaji watoto wasome, lakini mambo yamekuja hivyo hivyo. Kuna mwingine anataka kumtumikia Mungu zaidi, lakini anauliza nimtumikie Mungu kwa jinsi gani na njia gani? Aha. Kuna mwingine anajua kabisa ana haja kabisa ya atumike katika kiwango cha juu. Ni mtumishi wa Mungu anahitaji atumike katika kiwango cha juu, lakini ajui atumike namna gani. Lakini leo nakupa strategy na ideas za kutumia nguvu za Mungu ambaye ni mamlaka, na utasonga mbele kwa jina la Yesu. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri kwa sababu hiyo. Ha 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 ha. Amen. Haleluya. Kwa wale ambao ni wageni machoni pangu, mimi naitwa SNP Joseph wa kutoka Kakamega, madhabahu ya Ufufuo na Uzima kule eneo ya Western. Wale wa Western jipigie makofi kama uko hapa kwa jina la Yesu. Aha. Kwa hiyo mimi niko hapa, nipo nyumbani kabisa kabisa, na hakuna wa kunitoa. Kani leo wala kesho wala kesho kutwa. Mimi ninasema kama mimi sifi leo, kesho wala kesho kutwa, nipo na nipo nyumbani kwa Baba, na ni lazima nitumike nyumbani kwa Baba kwa njia yoyote, kwa lugha zozote, kwa eneo lolote, kwa njia yoyote na kwa mamlaka yote tuliyopewa na Bwana Yesu. Amen. Na mamlaka hayo leo wewe na wewe ushapewa, ni kwa vile hujui namna ya kuyatumia, lakini ukielewa namna ya kuyatumia utayatumia sawa sawa, hata nyumbani kwako, kwenye kazi yako, eneo yako ya biashara, kwenye gari lako, kwenye njia yoyote unakopita, hospitali, mahali popote, hata shuleni na mahali popote ulipo, hata wale mnaotazama kwenye online, una uwezo wa kutumia mamlaka mahali popote kwa jina la Yesu. Lakini leo haya mamlaka tutayainua tena. Moto huo utatoka madhabahuni hii, utafika nyumbani kwako, utafika kwenye bedroom yako, utafika kwenye bedroom yako, utafika kwenye eneo yako, mahali popote unapopita, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kana wewe mchungaji uliye hapa, mamlaka hayo, moto huo utatoka hapa kwenye eneo hii ya Ruiru, makao makuu yetu hapa Kenya, watakwenda kwenye eneo yako ya kazi, eneo yako uliyotumwa. Moto huo utawaka kule kule, utawaka Mombasa, utawaka Kakamega, utawaka Kisumu, utawaka Malindi, utawaka Kilifi, utawaka Isiolo, utawaka Meru, utawaka eneo zote Kwale, katika jina la Yesu. Hebu sema fire! Amen.
Yako mwambie kama hauna furaha, mimi nafurahia peke yangu. Amen. Amen. Musa aliambiwa na Bwana ya kwamba madhabahu yasisimike. Aliambiwa mwambie Aroni, kuhani wa madhabahu yasisimike, moto wake madhabahuni siku zote. Na hiyo ni amri aliyopewa ya kwamba madhabahu yasisimike. Madhabahu yakisimika hakuna miujiza. I believe in miracles. Maana miujiza, pasipo miujiza hautaelewa kinachoendelea. Yesu alikuwa anatenda miujiza, akitenda miujiza anafundisha. Ndio maana huduma ya Yesu iliendelea sana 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 mpaka leo inaendelea. Ndio maana tunasema ni saa ya ufufuo na uzima. Hey! Amen. Amen. Yesu alitenda miujiza miaka 3, alitenda miujiza ya kipekee ya ajabu, ikashangaza wengi, kwa sababu alikuwa na mamlaka kutoka juu. Ndio maana alisema ninayo mamlaka mbinguni na duniani. Na Yesu huyo yupo ndani yako wewe, yuko ndani yako SMP, yuko ndani yako mchungaji, yuko ndani yako wewe kamanda wa Bwana. Huyo Yesu yuko ndani yako, mamlaka unayo ya kutoka mbinguni na duniani, na hakuna, nasema hakuna, hakuna, hakuna yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Hakuna yeyote atakayepita mbele yako, atakayekuja kwa uchawi. Tunamwambia tunakupeleka, maana imeandikwa ya kwamba Yesu alisema, tazama, nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Uwezo wa nyoka wa kuuma uko kwenye kichwa, uwezo wa nge wa kuuma uko kwenye mkia. Yaani tunakanyaga zote, hakuna mahali tutaacha. Tunakanyaga kote kote, tunakanyaga Ruiru, tunakanyaga Mombasa, tunakanyaga Kakamega, tunakanyaga Kisumu, tunakanyaga kote kote. Kenya ni yetu, lazima tutawale. Hebu sema amen. Sema fire. Lazima moto wake. Leo tutaenda kuchota moto wenye mamlaka makao makuu Dar es Salaam. Tunawasha moto huu hapa, utatawala eneo zote, kwenye kaunti zote, juu ya mamlaka tuliyopewa. Hey! Mamlaka tunayo juu mbinguni na duniani. Mahali popote tuna mamlaka. Kuzimu tuna mamlaka yake, tunayo mamlaka kuzimu. Yesu alishuka mpaka mwisho wa shimo, mwisho wa shimo, mwisho wa shimo, mwisho wa shimo, akazifungua nafsi zilizokuwa zimefungwa. Leo, hebu sema leo, sema leo, yale mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu nashuka naye mpaka mwisho wa shimo. Mahali popote afya yangu, maisha yangu, watoto wangu wamewekwa, ninawatoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu sema moto. Haleluya. Yesu, naweza nikakosa kusoma Biblia, maana Biblia umesoma ya kutosha, maandiko unayajua ya kutosha. Ufufuo na uzima haina utaratibu, tunaingia kote kote kwa namna zozote ile, mamlaka tunayo. Hey! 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 Mathayo 10 mstari wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba Yesu akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri ya juu ya pepo wachafu watoe na kuposa magonjwa na udhaifu wa kila aina. Aliwaita 12. Wewe, walioitwa ni wengi, lakini waliotiwa mafuta ni wachache. Lakini wacha nikwambie, Yesu aliwaita 12. Leo Nasema mamlaka unayo. Usipoona rafiki anayeshangilia, nasema hivi, narudia tena, usipoona rafiki anafurahia mamlaka, amen. Mamlaka unayo ya kung'oa pepo. By the way, wacha nikwambie kitu hapa, hatushindani na kanisa nyingine, hatushindani na dini zingine, hatushindani na ulokole mingine. Hapana, hapana. Hapa sisi ambao tunaitwa kwa jina la Bwana tuko na mamlaka, tumepewa mamlaka ya kupigana na ufalme wa giza peke yake, ufalme wa peke yake. Ndio maana ninasema, huwa tunasema hatuna ukabila, hatuna muhindi, kula sisi tunahitaji wote Bwana, hatuna Msomali wala Mborana, sisi tuna wote, maana tunayo mamlaka ya kuwaleta wote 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 wote. Hebu sema wote, sema njoo, sema njoo, sema njoo. Tumepewa amri. Yesu alisema na watuma na watuma na watuma na watuma. Ndio maana unamuona Lydia ametumwa mahali hapa, atakayepigana naye atapigwa kabisa, atapigwa kabisa. Atakayeshindana naye atapigwa kabisa. Hebu sema apigwe. Maana aliyekufa siku ya Ijumaa hiyo, aliyefariki siku hiyo ya Ijumaa hiyo, aliyetoa akatoa uhai wake siku hiyo ya Ijumaa hiyo, siku ya Jumapili asubuhi na mapema, kaburi ilikuwa wazi, ilikuwa wazi, maana alijua na alitangaza ya kwamba siku ya tatu nitafufuka. Na ndio maana tunasema ya kwamba wafu wanafufuka, kule wanarudishwa, waliotekwa wanarudishwa, waliofunikwa watafunikwa, watafunikwa, watafunikwa na uwepo wa Bwana. Yes. Nasema hivi, nisikize kwa makini, sijakuja kukuhubiria, hapana. Nimekuja tuwashe moto tena, tuwashe moto tena, tuwashe moto tena, tuwashe moto tena. Kata mbege. Wacha nisikize kwa makini. Kuna watu, wachungaji, nisikizeni kwa makini. Kuna watu utawakaribisha madhabahu, watauzima moto. Wacha nikwambie ukweli, utawakaribisha madhabahuni, watazima moto. Utaanza kuona kanisa linaanza kusambaratika. Hatustahili kuwa hivi tulivyo leo Ruiru. Hapana, nimekataa, nimekataa, nimekataa. Tunastahili kuwa tumejaa mpaka kule. Sisi hatujui korona, kwani korona imepita Yesu Kristo. Yesu Kristo amesema ya kwamba hakuna jambo la kumshinda Bwana wetu Mungu. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Hakuna. Sio korona, sio ukimwi, sio malaria, sio migogoro ya ndoa yako, sio kutokuja kanisani kwako, sio hayo mambo umeweka moyoni mwako. Yatoe na umwambie Yesu atawale ndani yako, ili moto wake, moto wake tena, moto wake ndani yako. Hey, hey, hey. Aliyepewa mamlaka ana mambo mengi, hapana, yake ni nyee. Ana mambo mengi, akisema Ya mwili wangu anatoka, maana ameambiwa na aliyepewa amri, ameambiwa na aliyepewa mamlaka. Nguvu tunazo, uweza tunao, na tunasonga mbele. Vyovyote tunasonga mbele, tutamiliki. Kumiliki ni asili yetu, kumiliki ni asili yetu, hatuzuiliki na chochote. Hebu sema Ruiru njoo. Biblia inasema katika kitabu sijui ni Marko au cha wewe utasoma, inasema kwamba akawaita theneshara, akawaita theneshara, akawapa amri juu ya pepo na udhaifu wa kila aina, kupoza magonjwa ya kila aina. Akasema Mathayo 10 mstari wa 8, akasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mmepata bure, toeni bure. Ufufuo na uzima, hatulipizi pesa, hatulipizi pesa. Hapa si kwa nabii, hapa nasema hapa si kwa mwonaji, hapa si kwa nabii, hapa ni kwa Yesu mwenyewe, hapa ni kwa Yesu mwenyewe. Hapa nisikize vizuri, nasema hapa si kwa mwonaji. Kama unakuja uonewe, umekosea njia. Kuja ukae chini, ufundishe jinsi ya kujipigania mwenyewe. Njoo ufundishe jinsi ya kuenenda usawa na Mungu. Njoo ufundishe jinsi ya kuwa sawa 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 sawa. Sio lazima umpigie SLP Media simu. Hapana, njoo ufundishe aliyepotea ameonekana. Ufundishe. Ukihitaji mjiza mkubwa, ng'ang'ane. Ni lazima ung'ang'ane kivyovyote, maana amri unayo, ushapewa amri. Hey! Sema ushapewa. Wewe una amri. Nataka leo utumie hiyo amri nyumbani kwako, njiani, popote, kwenye ofisi ya mtu, hata kwenye mamati za watu, kwenye gari zao, tumia amri. Niwe kwa gari na nena, niwe barabarani na nena, nikiwa kwa nyumba na nena, nikiwa supermarket na nena, maana hakuna wa kunizuia, hakuna wa kunizuia. Hey, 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 hey. Alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana, hakuna wa kunizuia. Sitaki kujua ni askofu ama ni bariani ama ni Muislamu, sitaki kujua, sitaki kujua. Nimekaa msikitini miaka 7, miaka 7 nikakaa na Waislamu saini saola masalani, na hakuna wa kunizuia. Najua wanavyofanya, najua wanavyowinda watu, najua wanavyochukua nyota, na hakuna wa kuniambia. Muislamu akipita mbele piga teke, akipita bariani piga teke, akipita. Maandiko yanasema Yeremia 51 mstari wa 20, wewe huu rungu langu na silaha za Bwana za vita. Kuna mahali pale inasema utamvunja vunja kupitia wewe, sio Mungu, kupitia wewe, kupitia wewe, kupitia wewe utamvunja vunja, utamvunja vunja mchungaji, mchungaji na kundi lake, awe mchungaji mchawi, awe nabii mchawi, imekula kwake, lazima aangukie. Lazima pewa Bwana, tumeshaangizwa, tunaambiwa enendeni, enendeni ulimwenguni wote, sio Kakamega, hapana, ulimwenguni kote, sio Ruiru, ulimwenguni kote, sio Machakos, ulimwenguni kote, ukawafundisha, ukawafanya kuwa wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote, sio kushika halafu na yote iliyoamriwa na Bwana. Bwana amekuamuru, Kusunguka sunguka, tumia amri wewe. Rakatalama ya nakapa zeketerere. Musa alikuwa anaagizwa, nenda kwa Farao umwambie. Nenda kwa nani? Kwa Farao umwambie. Si angojea Farao aje, hapana. Mungu amesema enda. Yesu akasema enendeni. Wewe unangojea nini? Amka uanze safari, anguka uanze safari kwenye michongoma mingi, amka uanze safari kwenye maji mengi, amka uanze safari katikati ya magonjwa, amka uanze safari. Ni wakati wa kutumia mamlaka uliyopewa, upige bahari ipasuke, pakavu papatikane, ili watu wako wapite, ndoa yako ipite, biashara yako ipite, watoto wako wapite, kanisa lako lipite. Hebu sema napita. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga, majeshi yakipiga Kakamega, yakipiga Kakamega, yakipiga Ruiru, yakipiga Kenya. Hebu sema Kenya ni yetu. Sema Kenya ni yetu. Sema Kenya ni yetu. Kenya ni yetu. Kenya si ya Uhuru Kenyatta, hapana. Nasema Kenya si ya Raila, hapana, hapana, hapana. Kenya si ya Ruto, hapana. Kenya ni yetu, ni yetu, ni yetu. Kenya si ya CS Kagwe, hapana. Nasema hapana. Kenya ni ya Yesu na Yesu yupo ndani yetu. Nasema Yesu yuko ndani yako wewe. Shakatalaba ya nakaba. Ni yetu. Kenya ni yetu. Kenya tumepewa. Tumepewa. Kimeeleweka. Wamepigwa, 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 wamepigwa. Rakapaya nakapa. Nataka nikuambukize ukatili. Kakamega wananijua vizuri, wanarudi kutoka kwenye viti vya wabunge, wananitafuta na mabunduki, wanakuta haonekani. Sitaki kujua kichwa cha mtu mkubwa wala nani wala mimi, ninayo mamlaka. Kama unaogopa kuwataja na wataja. Samsoni alisema nitawatenda kama walivyo. Hebu maliza, walivyo nitenda. Nasema Kakamega wanarudi kutoka kwenye viti vya mabunge na sitaki kujua, wanatuma majambazi, hakuna wa kupatikana. Kwenye kanisa nimeweka circumference ya moto 10 meters away. Akija mgonjwa anapona, akija kichaa anapona, akija aliyerogwa anapona. Walisema kwangu hawafai basi. Njoo mshike kwangu kanisani hawafai. Mimi sio daktari, niandike majina ya kufanya nini? Mimi sio daktari, nipime watu temperature, kwani mimi ni daktari? Mimi ni daktari mimi? Mimi sio daktari. Ninayo amri Bwana, nimepewa mamlaka Bwana, nimepewa na Baba wa mbinguni, sijapewa na rais wa nchi, sijapewa na mtu yeyote, wala sio shehe, nimepewa na Bwana. Nimepewa. Mbona moyo unadunda, unataja nani, unataja, nataja. Nimepewa kinywa Bwana.
Ya kwako. Uliza Pastor Dennis ananijua vizuri. Kwamba kuingilika ovyo ovyo. Kuja ukiwa umejipanga. Enda chini kana, enda chini sana. Na mimi naenda juu sana. Tukutane katikati. Dada itapiga. Radi itapiga. Enda chini sana, niende juu sana. Tukutane katikati. Radi itapiga. Kuna kitu baba alisema. Baba yangu, baba mimi ni baba bwana. Mimi na baba bwana. Kama una baba wewe, mimi na baba. Baba yangu kwanza ni mbunge. Baba yangu kwanza ni mbunge. Mbunge. Utaniambia nini sasa? Baba yangu ni mbunge bwana. Nasema baba yangu mbunge. Ndio sababu sio wapi. Na pasua. Na pasua miaka. Mawe ya pasuke. Mawe ya yeyuke. Mito ikauke. Wanapigwa kichwa. Ndata inakosekana. Wanapigwa macho yanasema no. Wewe uchunga. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Jivunie baba yako. Baba alivyo ndivyo mwana alivyo. Mimi sirudi nyuma. Mimi sio nguruwe. Mimi sio mbwa. Atakitapika haya hapana. Na pasua. Hebu sema pasua. Amen. Amen. Inatuhitaji sisi. Tunastahili kuwa wabunge. Hata sisi. Wewe umekaa hapo wewe. Wewe ni mbunge ajabu. Wewe ni MC, wewe MCA ajabu. Wewe ni rais ajabu. Kwani kule nje, kule ukiangalia Baba Paroko ni rais wa nchi. Kwani kuna nini? Kwani unangojea nini? Ati wana pesa. Kwani akwambia rais ni pesa? Mungu ametupa utawala. Mwana mdogo kama Yesu Kristo. Ukisoma Mathayo 2:2, alipozaliwa mamajusi wakaona nyota ya kifalme, nyota ya kifalme, nyota ya kifalme. Tena walikuwa Amerika, aliyezaliwa yuko Kenya, ambaye amesimama madhabahuni. Kwani kuna nini? Aliyezaliwa yuko Kenya, anayetafuta nyota yuko Amerika. Wewe kamzee kamoja kanaitwa rais wa nchi Herode, kanafadhaika na Yerusalemu yote kwa sababu ya kakijana kaume kadogo kamezaliwa juzi, anafadhaika. Huyo adui aliye nyuma ya maisha yako anafanya nini? Ni nini kimemsababisha akufuatilie? Ni kwa sababu ya ile nyota wewe ulio nayo, nyota ya utawala, nyota ya biashara, nyota ya kufanikiwa, nyota ya kuhubiri, nyota ya kupendwa, nyota ya ndoa, nyota ya safari, nyota ya kupata hela, nyota ya kupokea hela. Anakufuata kwa sababu ya wivu, ana ghadhabu mingi. Kuzimu kumetaharuki. Kuzimu kumetaharuki kwa sababu ya katoto kanaitwa Penina, kamezaliwa mtitu, kamezaliwa kule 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 kule, kasunzuma Yesu kalitu katoto kamoja kanaitwa Joy, kakule na kalitu kule kule, wakiona gari wakisema nyumba inaenda.
Ati nyumba inatembea.
Yako mchana anayekutukana kila siku ana wivu kwa sababu ya kile ulicho nacho. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida wewe. Wewe sio mama wa kawaida. Wewe sio mwanamume wa kawaida wewe. Wewe sio mama wa kawaida. Watoto uliozaa sio wa kawaida. Wana nyota kubwa sana. Ni wabunge wa jana kesho. Wewe waje nikwambie, anza kutamka leo kile unachotaka uwe. Uko naye mama, kile ulicho nacho ni cha kuumba. Kile ulicho nacho ni cha kuumba. Amen. Angalia hapa vijana hao, wewe bado wanajua kutengeneza. Angalia hapa. Nasema kile ulicho nacho ni cha kuumba. Amen. Kichwa ulicho nacho kina akili ya kufikiri. Tumia akili kufaulu. Tumia akili kufanya nini? Kufaulu. Tunatumia akili kufaulu. Kenya. Kenya. Maombi tumeomba na tuache kuomba. Kupiga tumepiga na tuache kupiga. Kupasua tumepasua na tuache kupasua. Kufyeka tumefyeka, tuache kufyeka. Kukanyaga tumekanyaga, tuache kukanyaga. Wakutafuna amepafuna, wakukanyaga, wakufyeka yako, amefyeka kwa watoto wako, amefyeka kwenye biashara yako, amefyekwa, amefyekwa, amefyekwa. Sema fyeka, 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 sema fyeka, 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 fyeka. Hebu fyeka sasa, fyeka kwa jina la Yesu. Fyeka, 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 fyeka. Fyeka,
Yesu aliletwa
Wenye magonjwa wewe akawaponya, akawagusa wakapona, wafu wakafufuka. Tunataka hapo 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 sasa, hapo akawashika mkono, amka, akaamka, njoo, akatoka. Wewe njoo, akatoka. Na sio njoo ya kupembeleza, njoo ya kuungua Lazaro, njoo huku nje. Sauti yenye mamlaka, utumie mamlaka uliopewa. Tumia mamlaka uliopewa. Mamlaka unayo, uite nyota yako, akili yako, mikono yako, biashara yako, kazi yako, masomo yako, uyaita yarudi kwa yarudi kwa jina la Yesu. Simama. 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 Jambo moja nilitaka kwa Bwana, nikae mahali mwako. Ndio. Hey! Nyumbani kwa Baba kuna raha. Ndio. Nyumbani kwa Baba kuna raha. Madhabahu haya yana mamlaka. Na mamlaka haya tutayatumia.
Na ukiwa hapa kwa gari,
Tumia.
mtu akiwa kwa gari, ukiona mtu anakaa hivi hivi,
Shida ni kwa jina la Yesu. Usingojee gari isimame hapo.
Yes. Kwani kazi yangu ni nini?
Ile.
Ndio hiyo. Pasua.
Amen. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Toa. Tupigane. Kutoka hapo tunaenda kuona tunaenda. Toa. Na. Shika sadaka yako. Rakashakatalabayando sikipi. Rabushakatalabayando sikipi. Rekashakaparayamakopushikipi. Usikuje nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Rakasitipidikatalaba. Rakasukutulubukushikidi. Inua sadaka yako. Inua sadaka yako. Inua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, sadaka hii iwe silaha yenye mamlaka ya kuwafyeka Piga, pasua wachawi wanaofuatilia katika jina la Yesu. Sadaka hii ilete mamlaka, iamshe roho yenye mamlaka kwa jina la Yesu. Amen. Toa. Rakasikete burakashipapa. Amen. Hebu kaa kama mwanajeshi. Taka tutumie mamlaka yote tuliyopewa na Bwana Yesu. Nataka tupigane vita. Tupigane vita. Amen. Tupigane vita. Taka tushambulie wachawi, wachawi, wachawi na wajumbe wanaojiita watumishi wa Mungu, wanaozima madhabahu ya Bwana. Wewe unayo mamlaka. Nilikuwa nakufundisha wakati nilisema moto, mamlaka ndio nataka tutumie, tuwapige wajumbe. Utaka kujua ni mjumbe yupi? Wewe piga mjumbe wa madhabahu aliyetumwa kufarakanisha kanisa. Piga, piga. Tunastahili kuwa hapa tumejaa. Wewe tunastahili kuwa hapa tumejaa mpaka kule kule. Baada za jioni tunajaa kule kule, na watu wa kujaa kule ni wewe unajua mahali wapo. Wewe hastahili kuwaleta, sio SNP nini? Kwani anakufundisha kufanya nini? SNP anakufundisha ukawaleta. Ukaleta. Unataka kukula peke yako, jirani yako akiumia, leta. Amen. Amen. Angalia jirani yako mwambie leta. Inua mikono yako juu. Simama. Umezeeka kuliko Yesu. Simama. Hebu sema, Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu,
Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, naomba msamaha, unisamehe, unioshe kwa damu ya Yesu.
naomba msamaha, unisamehe, unioshe kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa niweke wakfu kwa ajili ya vita, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa niweke wakfu kwa ajili ya vita kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, yote yawezekana kwake yeye aaminiye.
Imeandikwa, yote yawezekana kwake yeye aaminiye.
Bwana Yesu, na kuamini
Bwana Yesu, na kwa yote
na yaweza, yote yawezekana.
yote yawezekana.
Imeandikwa na yaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Imeandikwa, na yaweza mambo yote katika yeye Bwana Yesu.
Ni wewe unayenitia nguvu, nisaidie, nitie nguvu wakati huu wa vita hatari, kwa jina la Yesu.
Ni wewe unayenitia nguvu, nisaidie, nitie nguvu wakati huu wa vita hatari, kwa jina la Yesu.
Natumia mamlaka ulionipa kumng'oa adui Wa maisha yangu, kile kibaya kimepandwa kwenye maisha yangu, afya yangu, maisha yangu, huduma yangu, kanisa letu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, navaa kinywa chenye mamlaka, navaa kinywa chenye mamlaka kuanzia sasa, napaa juu ya angani, napaa baharini, napaa nchi kavu, naingia kwenye mashimo yao, naingia kwenye vyumba vyao, naingia kwenye njia zao, kwenye gari zao, kwenye ofisi zao, kwenye chumba chao, kwa jina la Yesu, nikiamuru kila chochote kisicho sawa kwenye maisha yangu kifyatuke, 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 kifyatuke.
Natumia mamlaka uliyonipa kumng'oa
Natumia mamlaka yote niliyopewa ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninashambulia adui wa madhabahu ya Ufufuo na Uzima hapa Ruiru, Kenya kote, kwenye kaunti zote, kwa jina la Yesu, ninashambulia adui wa maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, adui wa afya yangu, adui wa masomo yangu, adui wa ndoa yangu, kazi yangu, safari yangu, huduma yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, napiga, napiga, nashambulia, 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 nashambulia sasa. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, adui yeyote aliyetumwa kutoka kuzimu, kutoka kuzimu, kutoka kuzimu, kutoka kuzimu, kuja kwangu kunishambulia, aliyetumwa kwenye maisha yangu kuniharibia afya yangu, kuiba nyota yangu, kuiba moto wa madhabahu, kwa jina la Yesu, adui yeyote wa nchi yetu ya Kenya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, adui yeyote wa ufufuo wa uzima, kuanzia sasa ninaachilia.
Fumo, fumo, naachia fumo, naachia fumo yenye macho, yenye macho, yenye macho, yenye akili, naachia hewani, naachia hewani, naachia hewani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia, naachia fumo, kwa jina la Yesu, achia fumo sasa, achia fumo kwa jina la Yesu, achia fumo. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nisikilize, kuna mashetani wanaokaa ndani ya watu wamekosa kuamriwa yatoke.
Yes.
Kuna mashetani ya magonjwa, kuna mashetani yaliyosukumwa yakaingia ndani yako, mengine yako nje, mengine yanakaa kwenye nyumba yako usiku yanakunyonga, na kuna masaa yake ya kukunyonga wewe. Kuna mengine yameagizwa yatende kitendo cha ndoa na wewe wakati wa usiku, na kuna saa yanapokuja. Kuna mengine yameagizwa ya kusababisha machungu ya tumbo, kuuma na kichwa mara kwa mara, kuuma na miguu, kifua. Mashetani tunaye amri. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninaingia kwa namna ya roho, kwa jina la Yesu, nayaendea mashetani yote yaliyo nyumbani, yaliyo mahali popote, yaliyo ndani yako, yaliyo nje yako, kwa jina la Yesu ninayashambulia kwa moto wa Bwana, ninayashambulia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa ninashambulia, nashambulia, nashambulia, shambulia, shambulia, shambulia. Jekaparayando kusikita.
Tutoke hapa na moto wa madhabahu hii kwa jina la Yesu. Wewe ukanyaga kwenye hii madhabahu wote, wote, kimbia, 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 kimbia. Kanyaga kwenye haya madhabahu kwa jina la Yesu. Wote kimbieni hapa kwenye madhabahu. Kimbia, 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 kimbia. Kanyaga kwenye haya madhabahu kwa jina la Yesu. Rakasala mayando sekete kashanda. Rabaraba yanda kasekete katala yanda. Rabaraba yando kosekete kapara yanda. Rabaraba yando kosekete kapara yanda kapa. Rabaraba yando sekete kapara yanda kapa. Rakasekete kapara yanda kapara yanda. Rakabaraba yando kosekete kapa. Rabaraba yando sekete kapara yanda. Rekabaraba yando kosekete. Rabakaseka parabayanda kaparabayanda kasokopo. Rebarabayando sekete kaparabayanda. Rabarabayando sekete kaparabayanda. Rekaparabayando sekete kaparabayanda. Rekaparabayando sekete kaparabayanda. Rabakasekete katalabayanda. Rabarabayanda kasekete kaparabayanda. Panga watu vizuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wacha nikwambie kitu.
Yesu Kristo, natumia mamlaka niliyopewa, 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 niliyopewa. Natumia mamlaka yote yote niliyopewa na Bwana Yesu. Naamuru kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, naachia moto wa Roho Mtakatifu, naachia moto wa Roho Mtakatifu. Yeyote, yeyote, yeyote aliye mgonjwa, yeyote aliye na mikosi, yeyote aliye na balaa, yeyote aliyepigwa, yeyote aliyerogwa, aliyenyongwa, yeyote, yeyote, ninasema yeyote, jini yeyote aliye ndani ya tumbo, aliye kwenye kifua, aliye kwenye kichwa, aliye kwenye miguu, aliye kwenye macho, jini yeyote, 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 mchawi yeyote, mganga, inua mikono yako, inua mikono yako juu, usichoke, inua mikono yako juu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mashetani wote, mashetani wote, mashetani wote, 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 wachawi wote wanaokukimbiza wakati wa usiku, majini yote yanayokukimbiza, mapepo, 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 majini, naamuru kuanzia sasa, kila roho chafu, kila roho chafu aliyeagiza kijiji, aliyeagiza mchawi, aliyeagiza mchawi akaachia mashetani misukumo, misukumo ya hasara, madeni, balaa, mikosi, kukataliwa, laana zote kuanzia sasa, naamuru moto wa madhabahu hii, moto wa madhabahu hii uteketeze kila zote, laana zote, kukataliwa kote, roho chafu, roho kishetani, roho wa usherati, roho, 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 roho wa matukano, fitina, kwa jina la Yesu, inaamuru kwa jina la Yesu, naamuru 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 kwa jina la Yesu. Mashetani, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funga macho yako, funga macho yako, funga macho yako. Naachilia kwa jina la Yesu, naachilia kwa jina la Yesu. Mashetani wote, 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 wote mliotumwa, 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 rakatabayandakapa, rekatarabayanda, reketebekapa. Moto wake kwenye madhabahu haya, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, rakatabayandakapa, rekatarabayandaka, reketebekatarabayana, rekatarabayandakapa, vifungo balaa zivunjike, minyororo ivunjike, mauti iondoke, mauti, mauti, naomba roho ya mauti iliyoagizwa kwako, inaiagiza kwa jina la Yesu. Rekabayana makatabana, rekataralalalalalala, rebarabakatabarabana, rebakatabarabara, naachia moto, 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 nasambaza moto, namimina moto, namimina moto, namimina moto, namimina moto, namimina moto, rakatakata, naachia moto, naachia moto, rakatakata, rekatakata, rekasekatabaya, rekatoloboshababa, rekatalabayanda kosekebe, rebarabarabayanda kapara, rekatalabakapa, nachota moto kwenye madhabahu hii ya ufalme mzima, nachota moto, namimina moto, Kila maagano ivunjwe, kila uchawi ivunjwe, kila laana ivunjwe, kila balaa zote vunjika, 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 vunjika. Rakabayana Rekapanamayandokosakete, rekadamanamayandokosakapa, rebarabarabarabarabarabarabara, rekapanamayando. Navunja, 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 navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa damu ya Mwana-Kondoo, navunja kwa jina la Yesu. Rekapanana rekaporobosakaba, repepepepepepe, repepepepepepe, repepepepepepe. Wachia moto rekashakapa rebalabayano yakapanamayandakapa rekashakatalabayandosuka rakasupiterekashalaba. Hebu sema amen. Sema kwa sauti amen. Amen. Moto uliotoka hapa enda nao mpaka nyumbani kwa jina la Yesu. Sema amina. Nenda na moto huo mpaka kwenye eneo yako ya kazi. Mahali unapofanyia kazi, moto wako kule kule, walio online, moto wako hapo ulipo Saudia, wako hapo ulipo Ujerumani, wako hapo ulipo China, Dubai, hapo moto wako hapo ulipo wewe Uganda, Saudia, hapo Tanzania ulipo, hapo Kenya wewe unaitazama, moto wako hapo kwa kwenye duka, wachawi wateketee, wateketee, wateketee hapo kwako, wateketee, waangamie wote kwa jina la Yesu. Amen. Shakata la babangu saka sitika labo suki